Chochote kwa wanadamu, muhtajan ilaihim kama yahtaju asadatu ila abidihim, kama vile wanavyowahitajia mabosi wako na wanawahitajia wafanyikazi wao ama watumishi wao. Maana kwamba yule mfanyikazi bosi pia anamtegemea ili kazi yake iende, mipango yake isimame kisawasawa, ni lazima yule mfanyikazi aweko. Kwa hivyo yeye anamtegemea yule mfanyikazi wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala si hivyo, yeye hahitaji ibada zetu ama hatutegemei sisi kama vile tajiri anavyotegemea mfanyikazi wake. Faman ata'ahu, basi yule ambaye kwamba atamtii Allah subhanahu wa ta'ala, jazahu atamma aljazaa, atamlipa tena malipo ambayo yametimia kabisa. Waman aswahu, na kama kuna mtu atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, adhabahu ashadda aladhab, atamwadhibu adhabu kali ya kuadhibiwa. Ma rawahu Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo imepokelewa na Ahmad kutoka kwa Abi Huraira anasema Mtume Mwenyewe amesema kwamba qala Allahu ta'ala, hadithi qudsi, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ibn Adama, ewe mwanadamu, tafarrighu liibadati, jishughulishe mno katika kuniabudu mimi, jishughulishe katika ibada yangu. Amlaa sadraka ghina, na mimi nitajaza kifua chako na utajiri. Wa asudda faqraka, nitazuia na kuweka mbali na ufukara. Wa illa taf'al, na ikiwa hautafanya hivyo, yani hautashughulika na ibada, hautajiweka bizi na mambo ya kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, malatu sadraka shughlan, na mimi nitajaza kifua chako na mashughuli. Utakuwa huna muda wa kupumzika, utakuwa huna muda vile vile wa kutumia yale mali ambayo unayatafuta, zile pesa ambazo unashughulikia mchana usiku. Allah subhanahu wa ta'ala atakunyima nafasi ya kuspend. Anasema kwamba malatu sadraka shughlan, nitajaza moyo wako na mashughuli ya hapa na pale. Unalala umechelewa, unaamka mapema, huna muda. Walam asudda fakrak, na wala Mwenyezi Mungu hatazuia ufukara. Utazidi kwa yani, kila unachokipata kitakuwa hakitoshi, utaona tu mambo bado. Ukifanya shughuli ukifikira labda ndio umekamilisha hii nayo imetokezea na kipato ndicho hicho ambacho nakipata hakitoshi. Walam asudda fakraka wala yatuka, pamoja na hiyo bidii yako ambayo unafanya ya kuamka mapema mno na kulala umechelewa, lam yatuka illa ma kutiba alaik, wala hakuna kitu kitakufikia, hakuna kile ambacho utakipata katika hayo mapato yako isipokuwa kile ambacho nimekuandikia, umeandikiwa. Utakimbia mbio mwaka mzima kwenda na kurudi, hakitakuzidishia chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia, ai min rizqi, katika riziki. Wa fi ba'd al-kutubi, na katika baadhi ya vitabu hadithi hii wanasema ya ibn Adama, e mwanadamu, khalaqtuka liibadati, nilikuumba wewe mwanadamu liibadati, ili uniabudu mimi. Fala talab, usifanye machezo, usifanye upuzi upuzi na mchezo mchezo. Wewe nimekuumba kwa ajili ya ibada, fala talab, usicheze. Wa Takallaftuka birizqika, na ni baada ya kuumba wewe uniabudu mimi, nimedhamini ama nimekutoshelezea riziki yako, yaani kivyo vyote hautakosa riziki yenye nimekupangia wewe. Fala tataab, nimekupangia riziki yako, fala tataab, usijistress ukakuwa na tabu ukastrain sana. Fala tataab, usipate matatizo hayo. Fatlubuni tajiduni, nitafute mimi utanipata. Fa in wajadtani, na ikiwa utanipata mimi, wajadta kulla khair, utakuwa umepata kila khairi. Wa in fataka fataka kulla khair, na ukinikosa jua umekosa kila khairi. Hadithi Kudsi kama vile tulivyosimuliwa hapo. Wa ana ahabba ilaika min kulli shay'in, na Allah subhanahu wa ta'ala anapendeza mno kwetu au kwako ewe mja wa Mwenyezi Mungu kuliko chochote. Kwa hivyo sihangaike ukaacha ibada ambayo umeumbiwa kwa ajili ya masala mengine. Ikhwatal iman, undhur ila qana'atu nabii sallam, angalia, tizama, chukua picha juu ya kukinai na kutosheka kwa Mtume rehema na juu yake, kukinai na kuridhika alivyokuwa ameridhika katika maisha yake, katika uhai wake. Anasema kwamba ukifanya hivyo, tajidu mathalan a'la, utakuta ya kwamba katika maisha ya Mtume kukinai kwake kuna mfano wa juu sana, mathalan a'la, kuna mfano mkubwa, mfano wa juu sana wa kuigwa na kila Muislamu, kila yule ambaye kwamba ni Muislamu. Waqad kana sallam, na ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu rehema na juu yake akmalu nasi imanan, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu ndio mkamilifu kuliko watu wote katika imani. Imani yake ilikuwa ni kamilifu mno kuliko wote. Wa yaqinan billahi tabaraka wa taala, na yeye ndiye alikuwa na yaqini ya juu kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hakuwa na shaka yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslahuhum qalban, na yeye moyo wake ndio ulikuwa moyo ambao ni safi uliotengenea kuliko nyoyo zote za wanadamu. Wa aktharuhum kanaa, na mwingi wao katika mambo ya kukinai na kutosheka. Hakuna yule ambaye anaweza kukinai kinaya ambayo Mtume alikuwa nayo, anaweza kutosheka na atosheke katika hali aliyonayo bila kuchukia na kutamani cha wengine kama vile Mtume. Aktharuhum kanaa wa ridha, mwingi sana wa kukinai, mwingi sana wa kuridhia, bilkalil, katika kile ambacho ni kichache alichoruzukiwa. Ma rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi ni hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim kutoka katika sahaba mmoja, ndio inaitwa muttafaqun alayhi, na ni hadithi ambazo kwamba ni za nguvu sana, daraja ya juu ya hadithi muttafaqun alayhi, kisha ile ya Bukhari, kisha Bukhari na Muslim, kisha ile Bukhari alafu Muslim. Marahu al-Bukhari wa Muslim an Urwata bin Zubair, amepokewa Bukhari na Muslim kutoka kwa Urwa bin Zubair. Huyu Urwa bin Zubair alikuwa ni mtoto wa Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar aliolewa na Zubair, na Asma ni dada yake Aisha, ni dada ya Aisha ambaye alikuwa mke wa Mtume. Kwa hivyo Urwa bin Zubair anasema an Aisha tu, kutoka kwa Aisha anasema kwamba annaha kanat taqulu. Aisha, Urwa ndio anasimulia kuhusu mama yake mdogo ambaye ni Aisha, annaha kanat taqulu, alikuwa akisema wallahi, anaambia mtoto wa dada yake Urwa. Aisha anamwambia Urwa mtoto wa dada yake, wallahi ya ibni ukhti, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mtoto wa dada yangu, in kunna nandhur ila alhilali thumma alhilali thumma alhilali thalathati ahilla, tulikuwa sisi tunaona mwezi unachomoza mwandamo, unaenda unakwisha, tena mwezi mwingine unachomoza, unaenda unakwisha, tena mwezi mwingine, miezi mitatu, fi shahraini, katika miezi miwili, ma uqida fi abiyati sallam naran qattu, miezi hiyo imepita miezi mitatu au miezi miwili, hakujawashwa moto katika nyumba za Mtume, nyumba za wakeze Mtume hakujawashwa moto. Moto unawashwa kwa ajili ya kupika chakula. Kwa hivyo ilikuwa inapita miezi mitatu hiyo, Aisha anamhadithia Urwa ya kwamba miezi mitatu inapita hakujawashwa moto katika nyumba za Mtume. Akastaajabu Urwa, fakultu, nikasema ya khala, mama mdogo, fama kana yaishukum, sasa mlikuwa mnaishije kama mnaweza kaa miezi mitatu nyumbani hakujawashwa moto? Kwa sababu gani? Hakuna cha kupika. Mwana moto unawashwa kama kuna kile ambacho kinafaa kipikwe. Sasa Aisha anamwambia kwamba moto unawashwa, hauko unawashwa kwa ajili hakuna cha kupika. Sasa mlikuwa mnakaaje? Mlikuwa mnaishije? Mnasurvive namna gani? Sababu yake ilikuwa ni vipi? Qalat al-aswadani, tulikuwa tunaishi kwa kupitia kwa vyeusi viwili, atamru wal ma, tende na maji. Na wamesema al-aswadani litaghlib, kwa sababu ya tende mara nyingi zilikuwa zikishakomaa vizuri zinakuwa rangi nyeusi, zinachukua rangi nyeusi. Kwa hivyo wanakula asubuhi tende na maji, haya shule. Mchana tende na maji, jioni tende na maji. Mwezi unapita, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Hivyo. Ila isipokuwa Aisha anasema hivi, isipokuwa tulikuwa tunabadilisha diet tu, illa annahu qad kana li Rasulullah sallam jirani. Mtume kama anazojoka alikuwa na jirani au na majirani min al-answari, kutoka katika Answari, kanat lahum manaihu, walikuwa na manaihu. Wenye kutafsiri wanasema manaihu ni ima ni mbuzi anayokamuliwa maziwa au ni ngamia wa maziwa. Manaihu. Baadhi ya watu wametafsiri kwamba ngamia wa maziwa na wengine wametafsiri kwamba mbuzi wa maziwa. Kanu yursiluna ila Rasulillah albaniha fayasqina, walikuwa wakikamua wanatuletea angalau maziwa tunakunywa. Sasa inakuwa leo tumebadilisha diet, lakini siku zingine inakuwa ni maji na tende, maji na tende. Wakana yardha wakanaa, na Mtume alikuwa ameridhika na hali hii, wakanaa, na amekinai. Wa anha qalat, kadhalika anha, kutoka kwa Aisha, qalat, anasema ma shabia ahli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, familia ya Muhammad haijawahi kushiba, hawajawahi kukula washibe na maybe wabakishe chakula, min khubzi sha'irin thalatha layali, yani hawakuwahi kukula mkate wa shair, mkate wa ngano uliookwa Wakashiba siku tatu mfululizo, tabaan mundu kadima almadinati hatta qubidwa, toka Mtume alipohama kwenda Madina mpaka alipofariki. Wakishiba leo, kesho hawashibi, kesho nyingine hawashibi, yani hawakuwahi kushiba mfululizo kwa mkate. Wengine wanasema kwamba vile vile hakuwahi kukula mkate uliowekwa mafuta. Maanake mkate ambao ulikuwa unatiwa mafuta ni ulikuwa mkate ambaye ni nyororo na tamu, na ule ambao hauna mafuta mgumu mgumu, ndio ilikuwa chakula chake. Kwa hivyo hakuwahi kupata. Fahadhihi kanaatu salam, na huku ndiko kula kukinai kwake, bimaana kwamba na wala hakuwa analalamika. Hizi ni akhbar Aisha anahadithia baada ya mtume kuondoka, ili kufundisha Waislamu kinai na kukompea hali yao na hali ile ya mtume, waone kwamba angalau mimi niko afdal na ili washukuru. Qalat Aisha, Aisha anasema kana firashuhu, kilikuwa kitanda chake, min adama. Adama ni ngozi iliyofanywa dabo, ngozi ya mnyama iliyosafishwa kwa kufanyiwa dabo, dibagh, imetayarishwa vizuri ngozi ya mnyama. Ilikuwa tandiko lake ni ngozi hiyo. Wa asruhu mina allait, na kume matandiko mengine ilikuwa ni majani ya mitende tumalalalia. Inasemekana kadhalika Umar alimwambia, kwa nini hivi na makafiri huko wafalme wa Kaisar wanalala katika kitanda vizuri sana. Fa an Ibn Mas'ud qala, Ibn Mas'ud anasema nama Rasulullah sallam ala hasrin, Mtume alilala kwenye tandiko au kwenye mkeka kutokana na majani ya mitende, alikuwa amelala. Faqama, baadaye akainuka kwenye ule mkeka au kwenye ile mkeka ya majani ya mitende. Waqad uthira fi jambihi, walipomwangalia wakapata katika mbavu zake kuna alama zimetokezea za ule mkeka aliyolalia, kama vile zimemfinya kwenye mbavu zake. Ukilala kwenye kitu kigumu, ukiamka unapata. Qulna ya Rasulullah, tukasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, lau takhatta nalaka na takhatta nalaka wata'an, unaonaje tukakutengenezea mto laini, yani godoro, kitu laini cha wewe kulalia. Faqala mali walidunia, mimi na dunia niko wapi na wapi? Fa inna fi hadhihi dunya mudat yasir, navumilia katika tuko hapa muda mchache. Na kweli ukilinganisha, Mtume ameishi miaka 63 na kabrini ameishi zaidi ya miaka 1000 na kitu kwenye kabri. Sasa ilikuwa ni muda mchache tu. Ai, maana yake anasema Imamu Nawawi, maana ya Mtume kusema kwamba mali wali dunia, na nini mimi na dunia? Qala kanatu wa raditu bi qadrillah, nime kinai na nimeridhika, nimeridhia na kile ambacho Allah amenikadiria, maisha ambayo Allah amenikadiria, yani kile kiwango cha maisha, ile class ambayo Allah amenipangia ni class hiyo. Qana'tu wa raditu, nimekinai na nimeridhia, wala silalamiki. Fahadha min fawaidi alqanaati, yani min sunna. Na hii ni katika faida za kukinai, ya kwamba mwenye kukinai amefata sunna ya Mtume, alikinai katika hali yake ya maisha, klasi yake ya maisha, wala hakubabaika. Fa kanaatu laha fawaida kathira, kukinai Kuna faida nyingi sana kwa maisha ya Muislamu. Min alkhair, kutokamana na mambo ya kheri, wal amni, na mambo ya peace of mind, unakuwa na amani katika nafsi yako, watumanina, na utulivu wa sakina, hiyo ndio utulivu huo. Wa minha hayatun tayyiba, na miongoni mwa faida hizo ni maisha tayyiba, maisha mazuri sana yasiyokuwa stressful. Qala ta'ala, ndio tukanukuu aya inasema kwamba man amila salihan min dhakarin au untha, atakayefanya kheri katika wanaume au wanawake, wa huwa mu'minun, na ile hali mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamujalia aishi maisha mazuri tayyiba, walanajziyannahu ajrahum bima kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao kutokamana na yale ambao walikuwa wakiyafanya. Qala Ali bin Abi Talib wa Abbas wa Ibn Abbas radhiallahu anhum, wanasema katika kueleza aya hii, wanasema kwamba inna hayatan tayyibatan, hakika maisha mazuri ambayo yametajwa kwenye aya hii, hiya alqanaatu waridha, ni maisha ya mtu kuwa amekinai hali yake ilivyo na ameridhika, ameridhia. Wa min fawaid alqanaati tahqiqu shukr, katika faida za Muislamu kuwa amekinai na hali yake, ametosheka na kuridhika, ni kwamba inahakikika kwake shukrani ala mun'imu, juu ya mwenye kuneemesha, wa huwa Allahu subhanahu, na mneemeshaji sio mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fajazahu Allahu jazaan khaira jazaan, Allah subhanahu wa ta'ala jaza akamlipa bora ya malipo. Waman taqalla rizquhu wa lam yarda lam yashkuru wa sakhita, yule ambaye kwamba ataona riziki yake ni kidogo, ni chache, wala si nzuri, na wala yarda, wala asiridhike na asiwe mwenye kukinai, lam yashkur qattu, mtu huyo hawezi kushukuru. Utashukuruje wewe na unaona kwamba kile ambacho nimekipata bwana ni kichache, wala hakitoshani na cha fulani. Wa min fawaidul qana'atu, katika faida za Muislamu kwamba yeye amekinai na ameridhika na hali yake ya maisha, alwiqayatu minadhunubi, ni kinga na kizuizi kutokamana na madhambi. Mwenye kutosheka na hali yake ya maisha si rahisi aingie katika madhambi. Alladhi, madhambi ambayo kwamba tufsidul qalba, yanaharibu moyo, wa tudhhibu alhasanat, na ni yenye kuondosha mema yako. Kal hasad walghibati, kama vile uhasidi na masengenyo. Fa inna man la yakna'u asbaha hasudun, mtu ambaye hatosheki na hali yake ya alivyo, kiwango ambacho Allah amemruzuku, anapambazukiwa ama anakuwa hasudu, ni mwenye kuhasidi watu. Kwa vile tusitosheki na kile ambacho niko nacho, anakuwa anafanya uhasidi. Wakana yaghtab, na anakuwa mara nyingi anaongea kuhusu watu, yakdhib, na anadanganya. Wanamamu, na anakuwa pia ni mrokotaji wa maneno, afikisha hapa, atoe hapa, arudisha huko. Namamu. Wa ghairuha min al-athami, na anaingia katika madhambi mengine yasiyokuwa hayo. Hata uchawi ambao tunaona watu wakijihusisha nao umetokamana na uhasidi. Uhasidi umetokamana na kutokuridhika na hali yako. Usiporidhika tu uingiwe na uhasidi. Ukishaingia na uhasidi, uanze kuingia katika mambo ya uchawi. Maana hasidi anataka ile neema imwondokee yule ambaye ako nayo, hata kama yeye hataipata, lakini yule bwana naye pia akose tu. Kwa hivyo ikiwa atatafuta namna ya kumtolea ile neema asiipate, option yake ataingia katika ushirikina.
Tayib, falmaasi ghaliban min adami alqanaa, na maasi mara nyingi sana imetokamana na mtu ambaye hajakinai, hajatosheka na maisha yake. Fa idha lam tamna'u fa idha lam tamna'u wa tarda mulia qalbuhu tamaa, ikiwa mtu huyo hatakuwa ni mwenye kuridhika, moyo wake unajazwa na tamaa. Wayahmiluhu ila dhunubi, na hiyo tamaa inampelekea katika madhambi. Faman kanaa birizqihi, atakayekinai na riziki yake aliyoipata, ghaliban, mara nyingi sana, mostly, la yaknau fi hadhihi dhunubi, huwezi kumpata amezama katika madhambi haya. Wala yudakhilu fi kalbihi hasad, wala moyo wake hauingiwi uhasidi, liikhwanihi, kwa ajili ya ndugu zake, ala ma utuhu, wala moyo wake hauingii uhasidi kuwafanyia uhasidi ndugu zake kila ambacho amepewa. Bal yafrahu bifarhihim, bal kinyume chake hufurahia mambo ambayo yanawafurahisha na mafanikio ya ndugu zake, yeye hufurahia kwa sababu yeye ameridhika hali yake. Akiona ndugu yake amefurahi kwa mafanikio fulani, yeye pia anafurahi. Wayahzun bihuznihim, na kama kuna kitu kinamhuzunisha ndugu yake, yeye pia anahuzunika. Liannahu radhiya bima kasamahu Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameridhika na kile ambacho Allah amemgawia azza wa jalla, wa kanaa, na amekinai. Walidhalika qala Ibn Mas'ud, kutoka maana hiyo Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud qala, anasema alyakini alla tardhiya an-nasa bi sakhati Allah, kuwa na yakini na Mwenyezi Mungu ni Muislamu asiwaridhishe watu kwa kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Yaani wewe usifanye jambo kuwafurahisha watu na huku jambo hilo linamkasirisha Mwenyezi Mungu. Wala tahsudu ahadan, na yakini pamoja na kukinai ni mtu asimfanyie mwingine uhasidi ala rizqillahi, juu ya riziki ya Mwenyezi Mungu aliyempatia. Wala talum ahadan, na yakini na kuridhika ni mtu asilaumu yeyote ala ma lam yatika Allah, katika kila ambacho Mwenyezi Mungu hajampa. Fayakulu laula fulanun laula fulanun, mtu akiwa na akili na kuridhika ni kwamba asiwahi kulaumu kwa kila ambacho hakupata ama hanacho, hana kitu fulani, akasema lau kama si fulani kunifanyia hivi, mimi ningelikuwa niko hivi, mimi ningekuwa nimeshapata hii, ningelikuwa niko mahali fulani. Si hivyo. Fa inna rizqa, kwa sababu riziki hii la yutlabu bihirsi harisi, kwa sababu riziki hii haipatikani, haiji kwa pupa na mbio za mkimbiaji, za mwenye kufanya pupa. Yaani pupa na ile mbio mbio za kwenda huku na huku haiji riziki. Kwa hiyo wala yuradduhu, na wala ujue kwamba riziki hairegeshwi. Yaani riziki haiwezi kuzuiliwa. Karihati kare hawezi kuzuiwa na mwenye kuchukia. Yaani mtu kama anachukia wewe kuwa na riziki fulani, chuki zake haziwezi kuzuia hiyo riziki kukujia. Kisha pata kazi mahali fulani na inachukiza mtu, ama kile ambacho Allah amekupangia ukipate, chuki za mtu haziwezi kuzuia hicho kitu ukipate. Yani man kariha birizkika la yamnauka wala yamsakuhu. Yule ambaye anachukia riziki yako wewe kuipata, hawezi kuifungia isikufikie, wala hawezi kuizuia, wala yaruddahu, wala hawezi kuiregesha. Fa inna Allaha biqistihi, Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake tu, wa ilmihi, na elimu yake, wa hikimatihi, na hekima yake, jaala rauhatu wal farha fil yaqini waridha wal qanaa. Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake na kwa elimu yake na kwa hekima yake amejalia raha, amejalia utulivu katika kuwa na yakini na kuridhika na kukinai. Wajaala alhuzni, na Mwenyezi Mungu amejalia huzuni, walgham, na hiyo gham, hiyo stress, walham, na pia stress na wasiwasi ya mambo yenye yatakuja, fi shakki, katika mambo, katika amejalia hiyo vitu vinakuja katika mtu kuwa na shaka, wasakhti, na hasira, kukasirika, wa karahiyati ma kasama Allahu lak, na kukasirika na kuchukia kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Allah amejalia ndani yake huzuni, gham na ham. Tulisema huzuni ni kuhuzunika kwa kitu ambacho kimepotea mikononi mwako ama kimekutoka. Gham ni shida ambayo uko nayo wakati huo, at present time unakabiliana nayo. Ham ni ile ambayo inakuja mbeleni, unafikiria kesho itakuwaje, mwezi ujao itakuwaje. Hii ndio ham. Hizi zote zinaletwa na mtu kukasirika na kuchukia kile ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipewa kidogo, akipata anasema kwa sasa hii sasa hata kesho itakuwaje, hii yenye nimepata sijui hata itatosha, basi hiyo hiyo. Wa min fawaid alqana'atu, katika faida za kukinai, hakikatu alghina, ni uhakika wa utajiri. Huu ndio utajiri wa kisawasawa kikweli kweli. Lidhalika razakahu Allahu nabiyya, kwa ajili hiyo Allah alimruzuku mtume wake. Waqala, akasema, wawajadaka dhalan faaghna, tulikupata kama wewe wajadaka ailan faaghna, tulikupata wewe ailan, huna kitu, ni maskini, faaghna, kutajirisha. Wakasema wenye kufasiri aya hii, ai ghina nafsi lianna ayatan makiya, huu ni utajiri wa nafsi kwa sababu aya hii imeshuka Makka, na mtume akiishi Makka maisha yake yalikuwa mazuri, maana alikuwa na mali akiishi Makka. Mtume akiishi Makka alikuwa na mali kutoka kwa Bibi Khadija. Kwa hivyo hii aya maana yake kwamba Mwenyezi Mungu alimpa utajiri wa moyo. Fa aghna ay ghina nafsi. Faman arada alghina, na yule ambaye anataka utajiri, falkanaatu tahfadhuha, basi hifadhi tabia ya kukinai, jifunze tabia ya kukinai kuwe nayo. Takun malkan, utaonekana, utakuwa wewe ni mfalme. Wa illam takun laka illa rahatan badan, hata kama huna kitu isipokuwa utulivu wa mwili wako, isipokuwa afya ya mwili wako hauumwi, hiyo ni utajiri. Wa min fawaidul qana'atu al-izz wal hadd, na faida za kukinai na kutosheka na hali yako ya maisha, faida yake ni al-izz, ni ushindi, wal hadd, na heshima. Ukitosheka na kile ambacho umepata, usihangaike huku na huku na kuonyesha kwamba una tamaa, basi unakuwa wewe uko na nguvu, wewe ni mshindi na unaheshimiwa. Watamaa dhulli, na tamaa inaleta udhalilifu, unakuwa wewe ni dhalili mbele za watu na unakosa heshima. Fa inal qana'atu la yahtaju ila nnas, mwenye kukinai hahitaji vya watu, wala yandhuru ila ma huwa fi aidihim, wala macho yake hayako katika vile katika mikono ya watu. Yaani anakula kile chaka kidogo, lakini anaangalia fulani kile, fulani yule anakula vizuri ama anakaa vizuri, amevaa nguo, lakini anaangalia nguo ya fulani ile, ile nguo ningepata ile ingekuwa sasa. Ama anakaa katika nyumba, lakini pia anafikiria nyumba ya fulani ile ndio ingekuwa yangu. Ama kwa hivyo ikiwa mtu atafanya hivyo, tamaa itamfikisha hapo. Ma fi aidihim wala yazalu, mtu ambaye ametosheka, la yazalu kariman azizan, haishi kuwa ni mwenye kuheshimiwa, ana heshima za katika watu. Wama Wa amma tamaa yazilu la yuzalu nafsahu fi ajli yadhilu nafsahu min ajli almazid, na tamaa inafanya nafsi yake, inamzidisha nafsi yake udhalilifu kwa sababu ya kutaka kuzidishiwa. Qala Jibril linabii, Mtume Jibril, yani Jibril anasema kwamba mtume wake ya kwamba inna sharafa almu'min qiyamuhu layli, hakika utukufu wa mu'min ni kuswali kwake usiku. Wa izahu istighna'u anin nas, istighna'uhu anin nas, na utukufu wake, heshima yake ni pale atakapotosheka na vya watu, havihangaiki, havilalii mlango wazi, hapotewi, yani hapotezi usingizi kwa sababu ya kilicho kwa fulani. Wakana Muhammad bin Wasi'a, mwanachuoni huyo Muhammad bin Wasi'a rahimahullah, watu wasonge kidogo, maana huko nafasi iko huko mbele. Alikuwa Muhammad bin Wasi'a rahimahullah, mwanachuoni huyu mwandishi wa vitabu, anasema kwamba alikuwa yabullu alkhubza alyabis bilma, alikuwa anachukua mkate uliokauka anaulowesha kwenye maji, anautia kwenye maji, wayakuluhu, kisha nakula, ndio chakula chake. Chukua mkate anatia kwenye maji, kisha mkate ukishakuwa rojorojo, ukishaloa kwenye maji anakula. Wayaqulu, na huko anasema kwamba man kanaa bihadha lam yahtaju ila ahadin, man kanaa bihadha, atakayetosheka na hiki ambacho mimi nakula akaridhika nacho, basi hahitaji yoyote ama hahitaji yoyote. Qala al-Hasan rahimahullah, anasema Hasan rahimahullah ya kwamba la tazalu kariman ala nnasi, mwenye kukinai ataishi siku zote ni mwenye heshima kwa watu. Wala yazalu nnasu yakrimunaka, wala watu hawatawacha kukuheshimu wewe. Malam tataf bima aidihi, maadamu hauvifanyii tamaa vilivyo katika mkononi mwako, hautamani vitu vyao, haufanyi tamaa katika vile ambavyo viko katika mikononi mwa watu, utaishi kuwa wewe una heshima na watu watakuheshimu. Fa idha faaluhu, na pindi utakapotamani tu na wajua unatamani vile ambavyo viko katika mkononi mwake, haqaruka wakarihuka, watakudharau na watakuchukia. Wakijua tu hivyo unatamani vyao na unataka vyao, watakudharau na watakuchukia. Ikhwatul iman, khudh alqanaa kama qala ba'd ashairi, kama vile sema baadhi ya washairi, khudh alqanaa, chukua tabia ya kukinai, fi duniaka, katika dunia yako hii, warda, na uridhike, wa illam takun laka ila rahatal badan, hata kama huna kitu isipokuwa raha na utulivu wa mwili wako. Walaysat saadati bitahqiqi, na wala furaha haipatikani katika kuhakikisha kwamba fi madiyun wal maladhat, ladha ya maisha, maisha mazuri na utulivu wa moyo haupatikani fi madiyun, katika materialist vitu vya starehe, vitu ambavyo mtu anamiliki, vyombo na kadhalika, majumba, magari na kadhalika, na kila vyenye watu wanatamani kumiliki. Raha haipatikani katika hivyo vitu, wala maladhati, wala katika vitu vitamu vitamu, si raha, wala ahwa an-nafsi, wala kuridhisha nafsi yako katika matamanio ya kibinadamu. Fa innama hiya rahatan, lakini raha ya kikweli kweli wa raha ya kikweli kweli wa innama hiya rahatan wabali, rahatan wabali ni hakika inapatikana utulivu wa akili, rahatal bali, utulivu wa akili, wa ridha, fi ridha wal qanaa, inapatikana utulivu wa akili katika kuridhika na kukinai. Akili yako itatulia tu, wala hautakuwa na wasiwasi na mahesabu ya hayaingii, unapiga mahesabu, unaongeza, unatoa, Hesabu haziingii, unafanya kila aina ya mahesabu, unahesabu nini za nyumba wala haziingiani. Lakini ukikinai na kuridhika, akili yako tulia. Falkanaatu kanzun adhimun, kukinai ni treasure, ni mali, treasure, hazina, kanzun, hazina la yufna, hazina ambayo kwamba haimaliziki, treasure ambayo haimaliziki. Wa hiya alamatu min alamati al-imani wa taqwa, na kutosheka na hali yako ni sign, ni alama katika alama za uchamungu. Wakala Ali fi tafsiri taqwa, ndio pale wakasema Ali katika tafsiri taqwa akasema kwamba hiya al-khawf min al-jalil, kumcha Mwenyezi Mungu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amal bitanzil, na kutekeleza kufanya mambo kulingana na vile ilivyokuja kwenye Qur'an na Sunna, wal qana'atu bil qalil, na mtu kuridhika na kichache, wal istidad bi yaumir rahili, na mtu kujiandaa kwa ajili ya siku yenye ataondoka katika ulimwengu huu. Kala Ibrahim bin Abdullahi al-Mazrui hafidhahullah, anasema mwanachuoni huyu ala muhifadhi, fawaidul qana'atu kathira, faida za kukinai ni nyingi sana. Dhakarna, tumezitaja baadhi yake tu. Akaweka hadithi hii ya Mtume iliyopokelewa na Abu Huraira. Mtume anasema ittaqil maharima takun abada nnas, ogopa mambo ya haramu, utakuwa wewe ni katika wenye kufanya ibada kuliko wote. Wahiba linnas ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kile ambacho nafsi yako inapenda. Takun mu'minan, wewe utakuwa ni mu'min. Ahibba wa ahsin ila jarika, na mfanyie wa mazuri, mfanyie wema jirani yako. Takun musliman, utakuwa ni muislamu kikweli kweli. Kisha waridha wa kanaa bima kasama Allahu lak, ridhika, tosheka na ukinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekugawia. Takun aghna nnas, utakuwa wewe ni tajiri katika watu. Wala tukthiru dhahika, usikithirisha kicheko, kwani kicheko ukikithirisha tumitu kalba, kinaua moyo, yani yankusu al-iman, inapunguza iman. Ilikuwa tuzungumzie pointi tatu: faida za kukinai, vizuizi vya kukinai na sababu za kupata kinaya. Lakini kulingana na muda tutamalizia mambo mawili yaliyobakia katika juma itakayokuja inshallah. Astaghfirukum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ibadullah usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad radhiyallahu anhu khulafai ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabati rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wa ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala ayyamin wa ala man bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru fadlallahi yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu fadlahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, kad qamat salah, kad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
استقم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاهدوا في الله حق جهاده هو أجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله.
Assalamu alaikum. Tunawatangazia kwa sababu shule zimefunga, watoto wanatakana.